Mimi ni msichana wa Kitanzania, ni mrembo, lakini urembo wangu si kitu bila ya kuwa na mtu mmoja, mtu ambaye atakamilisha maisha yangu, mtu ambaye atanifanya mimi nizidi kuwa mrembo. Nimefall in love kwa mvulana ambaye nasoma naye chuo. Ni vigumu sana kwa msichana kumwambia mvulana, lakini nilivaa ujasiri. Nilimfuata kijana na kumwambia kwamba nampenda. Alinichukulia tofauti, lakini sikuwa najali chochote. Nilijua kabisa kwamba lazima ataambia baadhi ya rafiki zake, lakini sikujali kupata aibu. Nilichohitaji tu kuwa huru na amani ya moyo wangu. Ni kijana mmoja mtanashati, handsome boy, yuko smart sana. Asilimia kubwa ya wasichana huwa wanamsumbua sana. Naweza sema mimi mwenyewe nikiwa mmojawapo katika hao wasumbufu. Lakini ving'ang'anizi tuko wawili, mimi na mwanafunzi mwenzangu anayeitwa Aisha. Tamara mimi, msichana mzuri, mwenye ujasiri, mwenye elimu yake, mwenye kila sifa ya kuwa mwanamke. Sikuwahi kufikiria kwamba kuna siku nitaweza kufall in love kwa mwanaume na nikawa the first one kumwambia, lakini imetokea. Ni ngumu sana kwa rafiki zangu au watu wangu wa karibu kuamini hili, na kila nilipomwambia mtu alitamani kumuona huyu kijana. Nilipoonyesha picha yake, nilimpiga akiwa hajui, watu walimsifia, na kila msichana mwenye kuhitaji aina ya mwanaume kama huyo akimwona lazima tu apagawe naye. Nimefanya jitihada nyingi sana, nikajua mpaka siku yake ya kuzaliwa. Katika birthday yake nilimfanyia surprise. Ni kijana ambaye anaonekana kama ndani nje nje ndani, nikimaanisha kwamba kama ananikubali, kama hanikubali, haeleweki. Lakini sijakata tamaa. Baada ya kuteseka kwa muda mrefu sana, miezi mingi nikiwa tu namfuatilia, siku moja niliamua kumfuata na kumwambia aniambie ukweli. Tukakutana sehemu tulivu sana, kisha nikamwambia, I'm sorry Hyman, najua nimekusumbua, pia nimekusumbua kwa muda mrefu sana nikikwambia kwamba nakupenda, lakini umekuwa tu ukinisumbua na hukuniweka uwazi wowote, lakini mpaka hapa tulipofika naona tu nisikusumbue tena. Nahitaji kitu kimoja kutoka kwako, unanipenda au haunipendi? Lilikuwa ni swali gumu sana kwake. Aliniangalia macho yake akinitazama, ni kama tu ananipenda, lakini sijui, labda kwa sababu mimi ndo nilianza kumwambia ukweli. Baada ya kuniangalia kwa muda mrefu, niliona kitu kama chozi. Nikamuuliza, Hyman, bado nimekuwa msumbufu kiasi kwamba mpaka unatoa machozi? Nimekuudhi, naomba nisamehe, ila tu nahitaji amani ya moyo wangu. Hyman akaniambia, Tamara, haujui kitu chochote kuhusu mimi, unaniona tu lakini haujui. Najifikiria ukiujua ukweli kuhusu mimi utanipenda kama unavyodai kama unanipenda, na utakubali kuwa katika maisha yangu. Mimi sihitaji msichana wa kustarehe naye, nahitaji msichana ambaye atakuwa mke wangu, na wewe una kila sifa ya kuwa mke wangu. Yaani kabla hajamalizia sentensi yake nilitabasamu kwa furaha. Kwa hiyo kumbe he loves me. Nilitamani kumhug, lakini nikamwacha aendelee kuniambia story yake. Akaniambia, Tamara, ukijua kuhusu mimi utanipenda? Nikamwambia, Aidan, naomba uniambie, uniweke wazi ni kitu gani, kama nitaweza.